Maana nyinyi nyote ni wana wetu, na hata kama mnaambiwa mnafanya nini, mnafanya nini, sisi tunasema wale bado ni watoto wetu, maana bado nyinyi ni watoto wetu. Hata muende wapi, hata mfanye nini, hata mkimbie, hata muende mfukuzane wapi, lakini bado tuwawaita watoto wetu. Kwa hivyo changamoto ni kuwa na tunashindwa. Mimi naishi Mwamwambi na huwa nasikia na vijana wangu naishi nao Mwamwambi, licha wale nimezaa mwenyewe na hata wa majirani. Kijana wa jirani ukimwambia nataka nikutume kule Bongwe uniendee mahali fulani unileteke, anakwambia mama, kama ni Bongwe siendi. Niambie hata kama vyombo nioshe, lakini Bongwe siendi. Unamuuliza sababu. Na kuna muda tumekuwa na mikutano ya vijana na kijana wangu hapa Nyuni, tumekuwa tukienda kuzungumzia vijana kule Bongwe Social Hall, tunaenda Mwaroni Social Hall, na mi sioni matatizo. Lakini vijana wa kwetu ukiwaambia leo tunaenda mkutano Bongwe Social Hall, wanakuuliza ai mami, tutaenda aje hiyo njia? Nawaambia si tutaenda na pikipiki. Wengine wanasema ai, mi siwezi enda. Nawaambia basi tuchukue ni pikipiki moja, mimi yangu itakuwa mbele, yenu itakuwa nyuma. Maana hakuna mahali popote nimeenda nikaambiwa na kijana yoyote mama simama. Mimi nashuhudia ukweli. Ninaenda mpaka Mbuani, ninaenda mpaka Shimba Hills na pikipiki. Sijawahi kuta wale vijana wanaambiwa wanaketi njiani wakaniambia mama simama, lete ada. Sijaona. Kwa hivyo mimi vijana wangu mko wazuri, mko wazuri, na muendelee tu kuwa wazuri. Wazee hawa wamezungumza, si wazee wamezungumza na wamesema mshakutana. Kwa hivyo tuendelee kuwa na uzuri. Mimi nashukuru profesa wangu Boga. Nataka niwaambie 2022 Oktoba niliongea na profesa, nikamuuliza profesa, ni vipi, mbona nasikia hivi? Profesa kaniambia mama tulia, na nikatulia. Sijawahi kukupigia simu tena, si ndio? Nikaomba Mungu nikasema kama itapendeza Mungu tutakutana 2027, kama Mwenyezi Mungu bado atakuwa ametuweka wazima. Na nikanyamazia hapo. Leo nimemuona nikasikia moyo wangu umetulia, maana nimemuona na macho, nikasikia moyo wangu umetulia. Na kulingana na vile amezungumza na nyinyi watoto wetu, tafadhali tafadhali watoto wetu badilikeni. Mumelelewa na maadili ya dini kama vile, maana nimesikia kuna Wakikuyu, kuna Wajaluo, kuna nini, wamelelewa katika njia za kanisani, na nyinyi ambao ni Waislamu mmelelewa katika madrasa. Na katika dini yetu ya Kikristo kuna kitabu katika Biblia Proverbs 22:6 inasema ya kwamba watoto tuwalee katika njia ya Mungu, na hata watakapokuwa wakubwa wakibadilika, bado atakuwa anafanya kile anafanya, lakini anasema katika dini niliambiwa hivi, nisifanye hivi, nisifanye hivi. Biblia inarudi inasema katika kitabu cha Mathayo 18 ya kwamba sisi wazee tulale tuone maono, lakini nyinyi vijana mkae muote ndoto, maana zile ndoto nzuri mnazoziota ndio zitaweza kutufikisha sisi wazee wenu huko mbele. Unasikiaje? Mimi nikisikia kijana ameuawa Diani huwa ninasikitika, nasikitika mpaka ninalia, nasema kijana ametoka ulimwenguni kwa nini? Na sisi wazee ambao tumewazaa hawa watoto bado tunaishi, tunasikia kusikitika. Na waomba wanangu na vijana wangu, tumezungumziwa, tumekiri hapa, tumeyasema ya kwamba kuanzia leo sisi tutaenda Bongwe, sisi tutaenda Mwamwambi, sisi tutaenda wapi, sisi tutaenda wapi. Kwa hivyo tuendelee na amani, maana pasipokuwa na amani hatutapata wale wajumbe tunataka. Mimi ni msemaji kweli, na juzi nimekuwa kwa mkutano na nikaambia vijana, vijana wetu tafadhali chukueni vitambulisho kama mnataka kubadilisha nchi.
Maana vijana walikuwa wananung'unika, sasa mimi siwezi kwenda kibarua, nikifanya siwezi afford kulea mtoto wangu mmoja. Na unakuta kesi zile zinaingia kwa maofisi za neglect. Za neglect ni vijana. Oh, mimi nimeolewa na watoto wawili, bwanangu haleti sima, bwanangu hafanyi. Sasa utapata kazi wapi, kijana wangu, kama utashinda kwenye base na jioni ukirudi madam anakungoja, una mtoto moja ama wawili wanataka kula sima, itabidi aende akupeleke kwa ofisi akustaki. Ukiitwa kotini unasema mimi sina kazi, jaji anakuambia mimi sitaki kujua, mimi kile nataka kujua ni upatie mtoto chakula. Wanangu, nimefurahia vile wazee wamesema ya kwamba aliyeacha shule afanye nini? Arudi shule. Aliyeacha shule arudi shule. Aliye anataka kwenda polytechnic akajifunze kazi ya mikono aende. Aliyemaliza shule, amemaliza college, ana barua, profesa wetu hapa, baba yetu. Sitaki kusema sana maana ninajua naweza nukuliwa na sitaki kukutwa Mwamwambi. Profesa wangu amesema atatafuta makazi. Bichi zile ni zetu. Kama ulimaliza college, una certificate yako, Profesa, Naivas ni yetu, Samrat ni yetu, Carrefour ni yetu na zingine nyingi, hata Mombasa, hata Mariakani, hata wapi. Ana uwezo wa kukupeleka ukaajiriwe kazi. Si amesema hivyo? Akasema kama wewe ulitoka shule ukaacha certificate kwa sababu ya malipo, atashughulikia. Si amesema atashughulikia? Wana wetu, kaeni na sisi vizuri, kaeni na sisi vizuri. Ukikutana na mama kama mimi nisalimie. Mwanangu, kama uko na njaa nitakununulia chapati, maharage, nipite niende zangu. Sawa sawa. Ukiona lazima uninyang'anye handbag, niambie kabla sija kunyang'anya, ninunulie chapati, maharage, takununulia ule na mimi niende zangu, nisindikize. Si ni sawa wanangu? Kwa hivyo sisi tunaomba amani idumu katika Diani yetu. Nikipita na handbag niwe sawa, mzee akipita awe sawa.